Wagwan Tribe Mates, I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18, episode 59 manze. Gang episode tunakuingilia, tunazifanya zetu zetu.
59.
Leo Mwalimu Pinto amekuwa substituted kidogo hivi na msanii fulani hapo.
Wagwan, wagwan, Shakida hapa hivi man.
Mana Shakida, mana boss, mana leader.
Watagwan man.
Seki tu msanii venye msanii alipwe, Msanii alipwe.
Bana, bana. Tell that people.
Msanii ako live ka speed.
Niko vula hapa hivi.
Hii yake ina shida ikipigwa tu kabantu kanapiga ma strike tu.
Wasana niambia sijui oh Tecno has record, Tecno has record. What the fuck natumia rec.
But then mbona umetuwekea Tecno hapo?
Mi napenda tu simu yangu bro.
Oh, hivyo tunapenda technique.
Mi napenda simu yangu.
Wasema simu bora inafikisha what you want, iko sawa.
Hello, hello. Iko best.
Kazi ya simu ni kucall na kutext na kureceive na kudeposit.
Mi sipendi watu wanasema hivyo.
Unapenda wasa wanasema?
Tuko na other uses of phone. Mi nataka kukaa TikTok na simu isikue moto. Nataka ku multitask na simu isikue moto. Sitaki bora ati napigiwa. Tushatoka kwa hiyo era ya fulani. Wasi walikuwa wanasema tu simu ni bora ina pick calls na ina text. Hapana, we need something extra. Hiyo si simu, hiyo ni gadget.
Me I believe in the work of a phone bro.
Exchange.
Mi na believe tu, unajua kama mzazi wako bro, ukichukulia sahii mamako simu atakuwa anakupigia nayo, anatuma hata si SMS, labda do ama unamtumia do, si ndio?
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah, that's the work of a phone bro.
Unampata pia ako TikTok hapo ana dance.
Hizi vitu zingine ni vile demu wako anaweza enda zinaitwaje? Hii watu watatu inaitwaje bro?
Ndio.
Gani hiyo?
Threesome.
Very some.
Ni kumultitask bro.
Ehe.
Kama simu yako iko na uwezo wa kumultitask, hiyo ni poko, vile ni poko, si ndio?
Lakini ehe. Mhm. So wajua labda mamako anataka tu kupiga na kukutumia text.
Yeah.
Ehe. Watu wengi in this era tushakuja pahali hawataki tu kupiga, wanataka kukua wako kwa network. Wanataka apige, atume text na pia akue kwa Facebook.
Sasa situmii Nokia, situmii 1110.
Utumie. Wasema pia yako pia yako inaweza ingia nini?
Mbona mnataja brands zingine? Mtu borake uko na simu uko sawa.
Mhm.
Borake mi niko na simu bro. Borake niko na simu, I don't give a shit.
Mhm.
Yeah.
Damn it. Damn it. That's the attitude, man.
Na
That's the attitude we want, man.
Bora tu uko na simu.
In
niulize.
Mhm.
2026.
I've been using this phone bro for a while. Na mafans wanapenda hii simu juu natumia kurecord bado vida. Though si, lakini si poa.
Mafans washakwambia we.
Mafans mnapenda.
Mafans wamekwambia wanapenda.
Ukweli.
Lakini simu si
Ni ukweli.
Unajua si fiti kujazia mafans.
haiko, si diko fiti bro, ni vile ni yangu mimi naipenda.
Uh-huh. So hawaja kuambia. Ni wewe ni tu unaipenda tu.
Mimi ndo na feel wanapenda juu huwa wanaangalianga tu.
Tuseme hawa
How are you say?
yeye endelee kufeel tu.
Yeah.
So nataka to dive in kwa Rising Stars. Unajua nowadays watu wanachipuka chipuka tu.
Yeah.
Unasikia msanii fulani Rising Star. Sasa Nairobi Gossip wanapost listen to this amazing star, wanapost watu kama mbao hivi na wote wako top top tu. Ukisikiza ngoma zao ziko tu fit.
Ziko fiti.
Unashangaa mbona huyu msanii hajai hit.
Top top ni kumaanisha?
Like ngoma iko sawa, you can
Like ngoma iko top.
Oh, iko top. Iko top wapi?
Si ngoma ina sound bie.
Uh-huh.
Like vibe yako like
Lakini si unajua inaweza kuwa iko top Machakos, lakini tukienda Nairobi iko top.
unajua ni, mimi nikisema uko top,
Yeah, that one.
Uh-huh.
kila hadi ule msee akujua na kujua.
So hiyo ndio kukua top.
Ndo kwa top.
Mhm.
Like wewe unajua unakumbuka time kuna ngoma ya Zuchu inaitwa Sukari.
Sukari nampatia
Yeah.
Nampatia.
Bro, hiyo song ilikuwa inaimbwa
sukari.
Nampatia.
hadi na machizi.
Ehe.
Ati ilikuwa ni mbadi na maji.
Hadi na machizi.
Unaget, unapita place yote, unasikia tu chizi anakuambia Sukari.
Mhm. Mhm. Hata umeenda mbali ungesema hii iko hapa, anguka nayo.
Hata anguka nayo bro.
Anguka nayo, anguka na de
Mhm. Hadi mtoto, hadi prezo mwenyewe anaanguka nayo.
Ulisikia prezo, ulisikia president anakuambia anguka nayo, si ndio?
Mhm.
Bro.
mapangale mambangesha.
Hiyo ndo kukua top.
Hiyo ndio kwa top sasa.
Like kila mtu anakunawe, hata mtu mwenye
Kila mtu ehe. Hadi ukiingia Mushava pale ground floor, ukiwaambia kuhusu huyu msee bado wanamnao.
Wanakujua, si ndio?
Mhm. Lakini si kuambia afu anaanza kuuliza ako na ngoma gani?
Yeah, man. Ako na ngoma gani?
Ati hiyo ni nani? Huyo haiko top.
Hiyo
Huyo ni upcoming bado.
ni upcoming bado.
umecheki. I don't know if it's because it's near in election ama, lakini Prezo alipeana 2 million kwa Majembe na nani Mbavu
4 million.
Anaitwa Mbavu Destroyer, Mbavu Destroyer.
Destroyer. Eh? Alafu akaongeza zingine mbili for tickets manze. So ukitaka kuenda we ujue tiketi yako iko secured manze, unaenda kuwatch boxing
Aitwa aje? Lakini azi acha kuambia ase hivyo, msiende.
Uko sure? Tulia, uko sure sasa ukienda huko, uko sure unaweza enda free?
watu 2K. Hey, Kenya
Uongo bro.
Usiki unaweza.
Hiyo 2K si yako, ni ya wale wase wenye wanafanya kazi huko yenye ya kupromote hiyo biz na wase wa kugenerate tickets.
wapi
Hakuna ticket ya free huko bro. Hiyo do ni ya wale wase wenye wanasimamia hiyo shit.
Lakini mi nafikiria juu wajua kuna watu wanakuwa na perspective fulani ya Obinna. So najuanga Obinna akipatiwa pesa ambiwa ni ya tickets, lazima atapatia wasee.
Yeah.
tickets?
Juu kuna zile Riggy G alibuy za show fulani yake na nilisikia so hadi wase wa ground wengi hata ndo walipata.
Welcome kumwatch.
So I don't walikaa mkuwatch hiyo show na hawakulipa, ni ile pesa ilitolewa na Riggy G. So I believe hata hii fight sijui venye watagawana, itagawanishwa,
Inaweza kuwa through.
So wamepewa kila msee milioni 1 kwa kupigana tu hivyo, like already they are 1 million rich.
lakini I believe
Bro, ile ni kitu unajitolea like ni kama unaonanga ili tukiwa na holidays. Si kuna wasanii wanaenda kuperform holidays. So wanalipwa. Si Mbavu Destroyer na Majembe wameenda kwa bamba. Si wasiwalipwe tu, ni vile hakuna wasi wanaweza walipa, lakini gava imeamua tu kuwapea hiyo do.
Mita nayo. Mita wamechachisha.
Lakini pia tu ni hiyo, si unaelewa tu mbona hiyo gava imesupport. Ni vile hatuwezi ongelea sana hiyo story, lakini wewe unaelewa tu gava inadai nini. Yeah,
Inajaribu inajaribu.
Inadai nini?
inajaribu ku venture into youth. Unaona get?
Ati kutuonyesha wako hapa. We know the tactics.
So it's been a trend, like as you can see, it's been a trend whenever something has shoot so high, unapata hadi Prezo anaingililia.
Bro.
IShowSpeed si aliingililia hadi akamwelcome.
Lakini unajua mi
Sahii Majembe na Destroyer pia ameingililia.
ilikuwa imefika point labda sisi ndo mawazimu, Prezo anakuanga sawa.
Sa niliona msee amecomment ama Prezo ni mzuri, ni si ndio wabaya.
Watu 55 million ni sisi. Si ndo wabaya, si ndo mawazimu, si ndo like hatuelewani, si ndo hatujielewi.
Hatujielewi ama radani.
Yeye ako on the right track.
Kwani nini hiyo mimi sijui? Nini hiyo ili happen?
Huwezi elewa. Lakini yeye ako on the right track, si ndo mawazimu, si ndo hatumuelewi, hatuyuko on his level.
Unajua? Acha kwanza niwaulize bro. Mnajua sai kitu sai, mnajua kitu sai na trend kwanza?
Vitu ni mob zina trend.
So mnajua TV47, TV47 ile expose huyu pastor mmoja mnajua anaitwa Awor.
Award.
Manze alihilukimwi mzee, alihilukimwi, unacheki?
Bro, how can you heal HIV, bro?
Unaweza believe that?
Eh?
Unaweza believe that?
No, bro.
Si you can heal.
Mi kwanza, mi bro, I left church bro.
It's by faith.
Lakini sikuacha Mungu.
Na yeye ndo pastor huko.
Tell us about wale ni wa I left church, not God.
But no go bro, so unajua like mi bado naeka kejani naomba, nidai kusoma Biblia, lakini sisomangi Biblia sana pia.
Hiyo nayo inakuwa consolation ya pagans.
Hiyo ni consolation ya pagans.
Naombanga tu, naombanga tu,
Thank you.
Mnapenda
naombanga tu.
Mnapenda kuenda na yako ati I left church, not God.
kusema ati I left, no
Hakuna background hapo.
Hey man.
God.
Like bro, sikiza nikuulize swali.
Hiyo ni ya kujipea moyo.
Consolation.
Kujipea moyo.
Tulia nikuulize, huyu mse mwenye alidanganywa na Awor, mwenye ameexposiwa ama evidence yake, hizi evidence ndio ilitumika kuexpose. Unadhani anasikia aje akipata bado alidanganywa na upata alitumia do?
Lakini uzuri aliongezwa faith ya
Faith gani?
Yep.
kuamini.
Kwa mimi haje?
Sahi unajua design.
Sa kwani how does religion work? It works in faith.
So unaona venye alikuwa naamini unajua before aponywe alikuwa na certain amount of faith, ilikuwa like 75, so it's normal.
Bro, hakuna hizo story. Yeah. Yeah, it's normal.
Then akaombewa ikaenda, akaponywa. You know the faith comes to 150%.
Unajua, nyinyi, mimi I don't kama mlisomanga Biblia mkiwa wadogo ama mlikuwa mnaenda Sundays bro.
Tuko na Sunday school.
Tukifunzwa story za Yesu kukudedi. Silikuwa tuliambiwanga aje kama Yesu alidedi, sasa hatutaki intermediaries, watu wanafaa kuintermediate. Like wase wanafaa ufai kutumia msendo uombe uende upate God. Si ndio? Unafaa ku reach God directly, si ndio? Sasa
Imesema wapi? Lakini pia the same Bible.
si imesema wapi?
Ebu, nataka explain.
The same Bible.
Wewe iko hivi bro. Unaona vile Yesu alidedi? Alidedi ndio wewe upate ku reach God direct. Ile design wenye wasa walikuwa wangeendaga kwa aunt. Nakumbuka akina priest, wale ma priest wangeenda kuombewa, kufanya fanya mavitu iliisha. Like now unafaa kukaa chini, unaambia Mungu wako kitu unadai. Si ndio?
Unamwambia direct.
Sisi tunakuja kwangu naambia niambie, ambia God kitu unadai.
Lakini the same.
Unaona vile make sense? Sasa wewe kitu wenye mnamjui bro, Huyu pastor amekuwa akiwadanganya the whole day.
Zi, labda wadanganyi, labda anawaambia ukweli.
Aje na unaona documents zinachangiwa, bro.
Anawaambia ukweli. Ukweli, you know AI.
Ah.
Ati AI, ushakelea AI, bro.
AI.
Ni AI.
Nothing, nothing.
AI.
Hakuna AI huko.
Ah.
AI haiwezi andika.
AI. AI.
AI ina generate.
Lakini watu huo believe huyo pastor, I think wanakuwa na kashida fulani kidogo.
Kuna siku alikuwa anakuja Kisumu, kasikia wonders zina happen hadi.
I think huyo by then yule pastor na
Wewe unajua alisema anaongeanga na God direct kwa WhatsApp hadi wana chatting.
acha si God
Kwanza hiyo masaa God alikuwa on typing.
si alimwambia venye trumpet italia.
Pom, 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 pom.
Pomp.
Na hiyo ni ile nini ya Universal Traders ya movie yenye inaanzanga. Msee nilikuwa naisha.
Yani yeye na Mungu ako na speed dial.
Like wanaweza onana hivi.
Any time.
We una ai, si bado alikuwa na saja wakiwa wakitengeneza universe.
Yeah.
Yeah.
Wewe unacheza.
So alikuwa na saja unacheza?
Like ye rib yake anajua mtu ya yenye ilipewa.
Hello. Yeah, alikuwanga before. Hadi before darkness
Yeah.
Bro.
Unaweza pata ni alikuwa anabeba hizo mambavu.
and light.
Akipeana peana kwa maziweli, si ndio?
Ni unaweza pata yeye ndo DJ Jojezo nini wa God.
Wa hizo nini?
Bwana, ni so funny, like mmekuwa mkibelieve kitu yenye I make sense.
Ina make sense. Nini I make sense?
Mimi bro, mi naweza kwambia God ako, like vitu zina happen, vitu zenye zina happen hadi una believe.
Eh. Na amesema pahali kuna one or two souls will be my presence.
Yep.
Yeah, God ako, God ana hakuna mtu niko sure.
Where one or two gather in
No wonder tunakuanga na
Cheki,
my name.
kanisa.
cheki, cheki. Mimi niko sure.
Leo nataka nikuhubirie. Leo ni I'm the pastor.
Yes.
Nataka nikufunze the word.
Mtoto wa mpasta ule pale wewe.
Chill, chill, nikushow hii kitu. Mimi na believe bro, kuna supreme being mwenye kuna
Kuna
Of course.
vitu zenye zishai happen ni ngori kwako bro. Hadi unashangaa hii yenyewe, hii yenyewe ni Mungu, si ndio?
Hadi unaona hii kitu it's not normal. Huyo ndo Mungu. Si unasikia hata unasema huyo ndo Mungu sasa.
Bro, unajua kuna verse fulani ya Wakadinali. Sikia nikwambie.
Ushajaribu kupigia prezo?
Siwezi jaribu. Sikia, kuna verse fulani ya Wakadinali
Unajua huwezi pigia prezo.
Hata
inasemaga aje?
Unajua huwezi pigia prezo.
unatoa wapi hiyo dosi sasa?
Lazima utumie intermediaries. That's why you use intermediaries to get to Christ.
How bro? Ndio maana nakwambia aje?
We pass through the pastor.
Acha nikwambie, if you can't reach a person, kama huwezi ni reach, achana na mimi. Na pia jua aje siwezi kusaidia.
Like, naweza kusaidia ni venye I have a lot of work.
Nikuulize, acha nikuulize swali.
I need to cover more than 55 million people.
Unajua mbona tunaona Prezo kama mkalchezi?
So hao wananisaidia. These are my
Unajua mbona tunaona Prezo kama mtu mbaya?
Mbona?
Wewe wenye sisi tunalia tu, sisi tunalia kama tulia.
So unasema ni sisi tunamuona si mbaya.
Bana, yeye ni mbaya ama tunamuona?
Listen bro, listen, listen, listen. Mbona tunamuona yeye ni mbaya?
Tunamuona. We ni one term ama two term?
Unajua sisi, mimi ndakushow, mimi tulia nikushow tu.
Hiyo hata usinishow umbwa hii.
Acha nikushow, una get. Tulia bro.
Venye naongea tusha.
Tushajua tu.
Unajua sisi yeah, mimi ni mzee bro.
Uko na kura we kwanza? Iko wapi? Uko na kura?
Don't you see the beards bro? Sisi nimevote mara kadhaa.
Z nasema usaizi.
Siwezi kosa kuvote sasa, nimekuwa nikivote.
Uku.
Yeah.
Ulivotile ingine?
Yeah. Sasa
Ulikuwa umevotia nani prezo?
Si think mtu
mimi
Yeah.
si obvious alipea tu huyo.
nipea Raila bro. Sisi, I'm not sure to say RIP bro.
RIP baba. Ah, Joey.
Jacob.
Hapo ndipo ulikuwa umepotea.
Sasa sikia nikwambie. Wale unajua wewe unafanya demand, si ndio? Ule msi una demand kwake akipeleka, unafanya unasema hawa sasa tunaenda kudemand kwa wapeleke hizo shit zetu kwa Prezo. Prezo akiamua sasa amepeana madhao. Tuseme tuangalie tu dhao kinde. Sitaki kusema millions juu kuna uwezo pia. Tuseme tu hiyo do yenye watu kila mtu anaelewa. Dhao kinde, si ndio? Amepea MP. MP aleta kwa nini yenu? Inaitwa ngaje constituency, si ndio?
Constituency.
Zifike zikiwa 6.
Zinafika zikiwa ngapi?
6 ashakata 4 zake.
Amekata nne zake.
Mwenye amepatia.
Atakupea direct ama si ndio?
Hapana, atapatia mtu mwingine bado.
So hawa wase wenye wako hapo katikati wenye wanatumia kuget huyu msee ndo wanachukua your luck maybe, na wanachukua your blessings, na wanachukua vitu zako from God bro.
Oh.
Una get?
Unaona mapasta wanabai magari na washirika hawabai magari.
Otherwise, si ndio? Umekuwa ukiombewa from January, umekuwa ukiombewa kila siku.
Msee, mkuru wako atatolea pasta mafuta ya gari, sijui anaenda ministry gani, na saa hiyo anaenda kulala njaa.
Kajiado.
Bro, unakumbuka hiyo shit kuna
Yaani hiyo believe mi ni kitu ingine inakuanga nimejiambia hii siwahi nikuta.
Lakini si kama members wa hiyo kanisa tukitoa hiyo pesa, hatutoi ati juu nyi mnaona pastor anaenda.
Man.
Si tunajua anaenda kuhubiri. Anaenda kuleta more sheep to the Lord.
Lakini ameenda kutafuta do.
Haendi ati haendi raha.
Ameenda kutafuta do.
Na kutafutia kanisa yetu like
Si kanisa yenu.
By the way, unajua sita,
Pesa yake.
na kuenda kutuombea.
nilicheki income ya sita annually.
Pesa yake.
Msee. Hiyo ni kama business, bro. Hiyo ni kama ni kibrand hivi kama Safaricom msee inaleta ganzi kaa nonsense.
We. Nilisikia sita mkikuwa uko na bario.
Alafu usikii tax ya churches per year annually. Manze ni 1K. K moja. Per year msee. Then but when you look it from the perspective of kuwa si churches mob zime make it, twingine tuna struggle, tuko kwa mabati
Yo.
Zi.
na bado iko na inaleta income mbaya.
Church zote ziko tao zime make it.
Inaleta income bado mbaya.
Uko sure?
Siuende hii kanisa iko hapa si Bomani.
Bomani ama?
Bomani, Bomani ni top.
Bomani ni big church.
Sio ina make kaa nini iko town.
Damn.
Sa acha Bomani, kuna nje ukiingia nao pale yard, the yard. Uende direct kuna kanisa iko huko pale chini.
Pale chini huko nimeget.
Unajua nilikuwa naenda huko.
Naionanga.
Sasa hivi wamemaliza kujenga, yenye inajengwa ya ghorofa saa hii.
Wa yenye ilikuwa kibigi huko chini.
Ehe. Wajua pia kanisa inaokota like wanaweza okota half a million ama a million.
Sasa hiyo ni nini? Sadaka ama mchango?
Per week?
Zi pa Sunday.
Per Sunday?
Pa Sunday.
Ehe.
Waumini wamejituma.
Wajua mi pesa ilicount hadi mi nikastuka.
Mangai.
Unasikia mtu amesimama anatoa
Bro.
Lakini sa mi before niache kwenda church sana manze,
70K. Ehe.
Unaenda kidogo.
saa siku hizi naendanga, naweza enda mara moja ama mbili per month.
Yeye anaenda kaa kifafa.
Unaendanga kweli?
Manze happy
Nani yo?
Wewe.
hajaienda. The last time alienda juu alikuwa home.
Azimi ni Mokoro anaenda. Mokoro ananiombea.
Na mokoro pia.
Oi, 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 oi.
Kwanza mkoro wangu ana
Sasa juu mkoroka anaenda unasikia fiti.
Si ananiombea.
Bro, uko under 18. Sasa unajua sasa acha nikwambie.
Wait, nani alisema maombi hufika ya under 18?
Tulia. Tulia nikushow.
Bas.
Chill.
Nani alisema maombi hufika ya under 18?
Chill nikushow, tulia, tulia.
Wewe ukumbuki kulikuwa na kale ka pasta fulani kaliendanga maju.
Wewe.
Kalikuwa kanaitangwaje? Kale ka pasta fulani kalikuwa kame trend kafupi kalikiwa katoi.
Ule kijana huo ongea kizungu.
Bas, sahii anaongeanga ngoso mba.
Mimi na believe aje ukifika 18 wazazi wanaacha kufanya kila kitu.
Mbaya sana.
Si eti kukupea pesa peke yake vile unafikiria, hadi kukuombea wanaacha.
Ehe.
Bana watoto wengine wako bana, acha waombee tu.
Hapana.
Unajua unapea your parents burden, bro.
So unataka kusema time alikuwa anakuombea, time alikuwa anakuombea hakuwa anaombea wengine.
Hiyo time si ulikuwa less si mlikuwa under 18 wote.
Si alikuwa anatuombea sisi wote. Hata sasa nikifika above 18 bado anatuombea sisi wote.
Si mlikuwa under 18 wote.
Hatujaacha kukua watoto wake.
Bro, find your God, bro. Mtafuta Mungu wako, achana na mother wako.
Find your God, bro.
Find your God, bro.
Acha tutumie sahi wa Mokoro. Sahi tunatumia wa Mokoro.
Find your God, bro.
So unaona kwa wanaume tunatumianga God wa Mokoro. Then unaenda unapata bibi unampeleka kanisa, una shift. Sasa hapo ndipo una shift kutoka kwa kuombewa na Mokoro unaanza kuombewa na bibi sasa.
God damn. Uko na strategy ya kuavoid kanisa badala kabisa.
Sijui kama unaelewa hiyo point. Wewe na si kuavoid.
Strategy ya kuavoid kanisa uko nayo.
Si kuavoid.
Ako nao sana sana.
Smart.
Ujue ladies kuna venye wanakuanga connected somehow.
Scripted.
Some wanakuanga na that spiritual way kuliko venye uko nayo.
Kuliko sisi. Unajua girls believe. Hadi wewe demaka ame believe wewe ni mzuri.
I don't believe that, man. I don't.
Imagine iko.
Hata wewe demaka ana believe wewe ni mzuri.
Imagine iko.
But in real sense, bro, outside here,
Wait, Math, what are you trying to say?
So ukianza kusema hiyo,
uko loose.
No, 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 no. What are you trying to say?
so ukianza
Unajua seme bro, acha niseme.
Oh, no, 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 no. Sema.
Unajua kuna some partners they play hard ama wana play tight ama hard, si ndio? Lakini
Wangu ni
siku hizi mna play tight.
hata partners, bro, wako so loose huko nje.
manze. Saizi mapartners wanaitwa mtight.
Huko nje manze, hata partners are so loose.
Na wewe unaitwa mloose.
Ako mloose. Mloose ni PV.
Nayo hiyo tunajuanga hiyo.
Mloose si ana, yeye ni poko, anadinya mavajo.
Was
Poko vajo.
Poko anadinya mavajo. Poko vajo PV.
akikuwa mluzi unaingia na duvet. Wewe usiitikie unaingia na duvet.
Unaingia na duvet. Hello.
Weka yote ndani.
Nilikuwa naongeanga na PV before hadi nimjue. Kwa WhatsApp yangu nilikuwa na watching status yake.
I think lakini nilikuwa hiyo time nilikuwa soshi kidogo. I think nilikuwa najaribu. Nilikuwa nafanya
Akwa status zake zilikuwa tu ni ma nini?
KYC.
Ma memes.
Mami na before mimi nilikuwa nafanya
Ulikuanga mi master
Na mabizi tu.
biashara hiyo. Sasa nilikuwa nafanya zile manini za referrals.
na bring deals.
Na bring
Bring coins.
Bring deals.
Sha boys.
Buying ads.
Sasa ndo nilikuwa na buy ma coins.
Mbaya.
But me I knew. Mi nilikuwa najua PV acha tu tukue tu status viewers tu.
Ni mbaya.
Ni mbaya, bro.
Status viewer.
Tukue tu viewers tu.
Usha. Hiyo ni kuambiwa tu we nimecheki movement zako na sijapenda.
Ishafixiwa pahali kwangu.
Hebu kwanza nikuweke tu hapo.
Songa pale.
We hiyo ndo place yako
Songa pale.
Kuna
manze.
Pale kwa kona.
kameme kanakwanga aje, kanakwanga hivi.
Hapa anasemanga unajua aje? Ndakupanga.
Nitakupanga.
Niko na plan sasa nikuweka hapa kando.
Weka kando kidogo kwanza.
Sasa nani anapanga mwingine?
Mimi niliweka nilisema PV sitaanza kutumia kwanza kununua coins kwanza.
Alinieka kando.
Karibu akupange.
Alinieka kando.
Nikasema ninja. Tutapatana hapo.
Karibu akupange.
Unaona sasa hii hadi ndio huyo hapa.
By the way, hizo enzi mimi nilikuwa
Bring deals.
Bring this man.
no deals.
Lakini Machakos ni hot bro.
Out.
Ni kama Machako hadi inanipea reason ya mama zenu kukaa hot bro.
Wanasema kajua nako kamewaka. Damn.
Place yenyewe ni hot.
Toka hapa mbwa.
Place yenyewe ni hot.
Work.
Hao watu kwani wako wapi?
We ni msanii na unaleta such a work bar here.
I just say bro, you know.
A weak one.
Ebu kwanza tupige bars.
It's a very weak one.
Kwanza za mama.
Bas ni oh zile Mom told me rich young. Siwezi die nikiwa young. Nisiwahi lose focus. Una get? Mi naisaka kama locus ndo nikuwe kwa line. Yeah. It is what a nice mom wakiona my phone. It is me Pravin calling your phone. I know you're still firm mom. Imekuwa long. Yeah.
Mana Shakida.
Yeah, you know it's Shakida in the house, in the house, in the house.
Sasa freestyle sasa. Juu niko sure uko na freestyle.
Yo.
Hata ni kuambush mbaya mbaya.
Niko na lot of songs bro. Niko na lot of freestyles, lot of songs.
I know.
Ni vile nyi PV ajika ni nini?
Hivi ulikuwa unajua Shakida ni msanii?
Nani yo?
Ulikuwa unajua yeye ni msanii? Sasa umesikia.
Ulijua lini?
Si mi hata niliwaambia mi saa before wao wajue we ni msanii,
Alikuwa na watch my status lakini.
Yeye alikuwa anajua. Mimi hata nilijua late.
mi nilikuwa najua. Juu unaona sa nikisave wasee mi huandika like hapo mwisho naandikanga wasee MKSU.
Yeah. Ile jina
Sasa nilikuwa nimekusave Rich Kid MKSU.
wazi.
So nikiandika MKSU hapo unajua lazima nitaview status.
Ma rich kid, umesikia jina lakini
Maana Shakida.
Shakida.
Nikikuandika MKSU lazima nitaview status.
Yeah.
Nikikuandika Trimate lazima nitaview status.
Nimefanya challenge, hii challenge ya DJ Mark. Unajua beat inaitwa W, inaitwa WFL ama? Yeah, I think.
Naendaje?
Imefanywa na Brida. Brida amefanya hiyo Doba Falls 9. Wasanii kadhaa wamefanya.
Oh, beat yenye amefanya nao Force 9.
Nilifanya hiyo beat ni challenge beat.
Oh, nimesikia Force 9 lakini saa oh kila wagwan wagwan
Kila msanii anaweza fanya.
Before tuendelee nini? Babu Destroyer ama Majembe?
wagwan.
Do you want to destroy mambavus?
Who is who? Or do you want to kulima?
Ama uende majembe?
Jembe, jembe, majembe, ma uppercut.
Design wase wana support Majembe anakaa queen.
I mean, mi nani majembe bro? Majembe.
Majembe. PV chagua bana.
Majembe.
Lakini unajua Mbavu anaweza destroy tu hii kitu tu.
Unajua wanasema mbavu wanasema mikwa kwa inaitwangaje?
Sasa
NYS. So the nigga might have skills bro.
ashaikuwa huko?
Anza kuwa na maskill eh.
Ashaikuwa NYS. Alisema by the way sijasikiza hiyo interview ya jana.
Oh.
NYS unajua ni mbaya kwa mateke.
Man, mimi nimejua wase wameenda NYS na ni wangori.
Ase upitiwa mateso
Kwanza
Mi sitaki awase.
wakirudi.
unaona si tukiwa batalioni ya Bomani ilikuwanga una transition. Ukisha kwa first band unatoka hapo unaingia NYS, unatoka hapo unaingia polisi ama jeshi. Ilikuwa inaenda hivyo.
Ukiwa mngori si ndio?
Like hivyo ma superstar yani unaona mimi nilitoka juu ya shule.
Hapo ndipo alipotelelea.
Maze, Abel, MC Abel ako
Uli chill, tulia tulia kwanza.
Hapo ndipo
hapa.
Aliendanga huko.
alipotelelea.
MC Abel aliingianga NYS
Aliendanga huko.
Wapi huko?
Bouncer aliendanga NYS.
hadi ako hapa. Mimi sikuenda.
Azi alipotea, alibebwa na madawa.
Bana niingie NYS. Nini?
So, unaona hakuna soft boy kwao.
Mliangu I'm a soft boy man. I'm a chill boy, cool boy. Mimi naenda NYS kudu.
Kwao area,
Chaki huyu kudu.
Kufa.
unaona area ya kwao ukimaliza kabla ya kwenda NYS wanaenda Gunism.
Anti Buddhism.
Gunism, yaani hiyo ni university ya
Oh, Gunism.
Magunu wamesoma.
Uguni, Uguni. Magunu wako. Kazi yao inakuanga wako na magunu wako hapo.
Gunism. Hiyo ni mpya.
Magunu wamesoma.
Sasa wako na NYS, alienda Gunism.
University of Gunism.
University of Gunism. Ando watumiango kupiga watu usiku.
Ni mbaya, ni mbaya.
Man.
Majembe, wewe uli huku.
Mimi ni majembe man.
Guys, una risk on una destroy.
We ni destroyer ambavu.
Ulikuwa mbavu?
Weka jembe. Weka mawe. Weka microphone.
Mimi nayo bro, usidharau kiserema.
Weka pesa.
Ati Kiserema.
Usidharau kiserema.
Nani Kiserema kati ya hao wawili?
Unajua jembe, hatujajua jembe ni aina gani.
Nani anakaa underdog? Nani anakaa underdog? Sisi tumeona Majembe akipigana na Alfayo.
Wajua Majembe ashai fight tena.
So hiyo tunajua yeye ni mnoma venye alitumianga nini nini.
Unajua you have never been in a fight bro.
Bado unajita wewe ni mbaya. It can't work.
Yeah.
Mi natambua bado Majembe sababu nimeona amefight na akawin.
Alfayo.
Alpha,
Si ndio?
Alfayo na Alfayo.
Sasa juu ya hiyo win bado unaona mimi niko fit bro kwa Majembe. Hadi akilose
Mbavu destroyer ndani. In it.
ako fit bro.
In it.
So mi venye Mbavu alitokea mara ya kwanza, I was like, gake moda, huu ni mbaya.
Babu eka mawe.
Lakini after umemuona. Umeona jana.
Eka mawe.
Till sasa venye niliona akirusha punches zake, I was like, man, weak, weak.
We go.
Lakini sasa ni strong. Shida ni strong.
We go destroyer.
Za Majembe.
Ziko na uzito, but ni za ufala,
Za Majembe.
Cheki ni mseto kwa kitu moja.
za destroyer.
Kai.
Wewe unaseto kwa Majembe.
Mimi ni wa Majembe bana.
Sawa, destroyer in it. Destroyer in it.
Majembe, Majembe in it.
Hatuwezi kuwa wawili kwa nini moja.
Oh, mimi niko Majembe, si unajua.
Majembe msee.
Majembe tutawalipua huku mbaya sana.
Majembe zetu zetu, Majembe.
Mbavu ni destroyer. Si unajua ako na miezi sahi, ako na sahi ujue ako na miezi 2 za kutrain.
Zetu zetu, Majembe, Majembe all life bro. Lakini unajua kitu imeni nice.
So juzi juzi kuna venye
Kitu nimebambika nayo, gava imeingilia hiyo shit. Like hadi imepeana gloves, training materials, like imejaribu.
nini nini matiko hizo mavitu zote.
Unajua si kila masaa utasema gava ni mbaya bro.
Oh God.
Si una get? Na si kila saa utakuwa mbaya.
Kweli. Kwanza sahii nimeona watu wa Macha wamebomolewa mavibanda. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Hiyo story sijajua ni aje.
Hiyo story where is
Sijui ni road ina expandiwa ama ni nini. Nikiona wanataka tu kumaridadi.
Na usikii watabomoa na haviko.
Mimi nao kitu naweza kushow ni aje. Hakuna haja ujenge. Hakuna haja ujenge.
Wame encroach kwa public land.
Ujenge si public land.
Kwani hiyo ni?
Ukuje ujenge place yenye unajua. Yaani uwekelee kitu tu. Hakuna haja uwekelee kitu tu. It's better you do it forever, una get? Sasa gava ingekuwa imejenga ni road yao fiti hapa. Si mse mwenye amejenga hapa kwa road angekuwa anajua mimi siwezi jenga kwa road. Acha nijenge hii place yenyewe si kwa road.
Yeah. Yeah.
Kuliko yenye jengeka road kadogo alafu aanze kusumbua tena wasee. Hiyo nayo like si poa.
So acha nikwambie venye hawa wasee hufanya. Si ati hii kitu wanatakanga.
Nataka kuona reason nini yao hata.
So gava hufanya hivi, like mi niko kwa gava ka gava, si ndivyo? So mi tuseme mi ni MP. So na grab certain land pale. Si nitakuwa kwa MP miaka 5. After that the next 5 years naweza kuwa najuana na watu wako kwa government ama mi mwenyewe nitakuwa kwa government.
Ni kuwakanja tu.
So tuseme nitakuwa 10 years. Si nime grab land hapa, alafu nimeijenga within 2 years. Unajua mi nitaijenga ikuwe rento ama ikuwe inanipatia pesa liko sasa kuliko ile nini nifanya nayo.
Yeah, yeah.
So shida ikwangi wenye tuko kwa ground. Wenye tuko kwa ground tunajaribu kutafuta chakula. Juu mtu ameweka biashara hapo, siwezi kuja kwanza kuuliza ati landlord ati hebu nione permit yako.
So wao ndo wanakuwa malandlord hao wasee sasa.
Hii ni nini? Ehe.
Okay.
So wana grab land, wana lend, wao kazi yao ni pesa kukaa mtu.
Wana grab land, wao wanajenga sasa, wana rent, sasa pesa inaanza kuingia legally sasa.
Nimesikia hiyo story about hiyo area ya hapo si hivyo.
Inaanza kuingia legally. Ehe.
Okay.
Man. Lakini hizo businesses zimekuwa affected ni mob.
Na sasa hiyo ndo mbaya.
Juu hata place tuko hapo huko mbele ni kaa kushabomolewa na huko.
Sio mingi. Pande gani hiyo?
Huko kwa road.
Man,
Oh, pale mbele.
ungepitanga tu hiyo road ya Macha, unaona vile mabusiness kwa hapo kando ya road. Sasa kuna hadi moja.
By the way, kwanza walianza na zile zingine ziko ile nje ya showground.
Na huko ndo walianza?
Eh?
Oh, ama ni ile raid ya kwanza.
Ile si ndio hiyo imefika hadi hapa.
Ndio imefika huku sasa.
Kwa unadhani gani?
Damn.
Na nimesema wanakuja ni ufala.
Na wa expand any road, kazi tu ni kuharibia, ni ufala tu.
Lakini
I think they ain't helping anything. Okay, kunaweza kuwa na some a little bullshit bullshit hapo hivyo zina happen happen, but huu mtu wa chini ndio anaumia.
So
Huu hapa down.
ndio nini?
yeah.
Ule last pale hivyo, huu mwenye anauza hiyo tu small business. Juu ni tulikuwa twingi na tote tumesafishwa.
Tulikuwa twingi.
Unaimagine wote wamepeleka hizo biashara wapi? Ni kwa hiyo msee, hiyo biashara ndo alikuwa anategemea kupeleka mastudio ama kulisha nini familia.
Ate uanga mbaya.
Unajua haiwezi hata sikiza.
Gava haiwezi kunini.
The story ina sound very bad by the way.
Like unajua unaona mkalches PV, there is a story here. Nilikuwa naongea na msichana fulani.
Ehe, oh mdenge.
Msichana. Huyo msichana
Mshori, mnyonyo.
Mnyonyo is
she's a well known girl.
Oh, kumbe ni nyonyo tunajua.
wapi?
Hapa hapa tu around huku huku Kambani.
Okay.
Oh.
016 I mean.
Tunamjua jina ama tunamjua sehemu nyeti?
I don't know kama mnamjua lakini huyu anajulikana. Kwa wale wenye wako around school wanajua huyu msichana.
Ehe.
Huyu msichana ni yufinya mamanzi wengine.
Kwani ni kitu tu, ni kitu tu yenye ni weird.
Nimejua tu lazima ikue ni sehemu gani unajua tunaweza kuwa ni mtu tunajua physically ama ni mtu
I'm like,
Now
tunajua huku kwingine.
ni mkubwa.
listen,
Ni mkubwa.
Si mbigi lakini ni mrefu. Anakaa ni kitomboy design fulani. Now
Huyu sasa.
Oh, anakaanga wapi?
aliniambia anakaa hizo sides karibu na shule tu.
Ni vile siwezi jua mahali anakaa, apartment yake.
Oh, anakaa hapo karibu.
Oh, hujaifika huko?
Na but then I was so curious.
No.
Nilikuwa nataka kujua more about the story. Una get? Sababu odem nilikuwa live. Najaribu kuongea ongea tu kupiga piga story zangu, akakuja kwa live. Girl. Nikamuuliza, mimi najuanga tu wenyewe wewe.
We ni
You
We ni
manzi.
bag girls.
lele.
Tukabonga, akaniambia nya mimi na bag girls so kweli na niko na kasichana kangu sahi kwa nyumba.
Kabisa mbaya.
Naoni demu ananiambia hivyo uti. We nikuulize sasa swali.
We jua ni mbaya.
Mi nawapiga masizas mbaya sana.
Wewe kati yako na dem, do you believe unaweza bag kumshinda?
Unaweza?
Kubag dem like mkienda kukatiana hivi.
Nah, I don't think.
Unaweza mshinda?
Wanakuanga wabaya wasee.
Nani hao?
Madem kukatia madem. Ni mbaya, rahisi.
Unaweza mshinda kubag dem?
Mi anaweza nishinda mimi.
Hata demu wako mi
Atakushinda, si ndio?
Atanishinda.
atanishinda lakini si mi demu wangu ananiambianga, "Wacha nikuonyeshe."
Mi kwanza nishaiona
Sasa wanatumia
Anaenda anakatiana. Msee.
Stud
ni criteria gani wanatumika?
Rahisi.
akibag dem, akabag dem hadi tukashangaa.
Odem aliniambia kwa siku yeye anaweza bag more than even 6 to 7 girls.
Shit.
Sure is yo.
Na aliniambia akidai anaweza wafinyia mamanzi wenu.
Shari.
Aliniambia wala ukweli.
You know, siwezi
Sasa huyo ni mtu huwezi taka ajue manzi yako kama mko na grudge, wewe juu ushafinyiwa.
Aliniambia anaweza wafinyia mamanzi wenu.
But I don't think kugongewa siku hizi is such a thing. I'm like, si ulikuwa unataka hivyo. Hata if anyhow unataka kuprotect your HOE, manze huwezi mprotect.
Bro, mimi BPV, eri boy nigonge bro. Eri nigongewe na boy.
Ati umwambie asiende mahali ama nini.
Basi eri nigongewe basi na boy basi. Bana manzi amekuongea. Unajua it's so fucking. Ina sound so weird.
like, zi mi nafikiria it's normal kwanza. Juu madem, una dem kuna venye akibagiwa na boy ile first impression, dem anaweza anza kukuogopa venye amekuona. Sijui kama mnajuanga hivyo. Kuna venye dem atakuona and I'm like, huyu hapana. Lakini dem kwa dem mwenzake, hata akue how ugly she is, usikii bado ako nao ka love kao.
Ni normal. Yeah, ni normal lakini.
So yao hata inakuanga it's more faster. Dem
Ina grow mbio. Connection ya madem ni rahisi.
ni very rare stud aambiwe no. Lakini wewe utaambiwa.
Juu nakumbuka siku ingine tukiwa kwa Tribe Mate hangout ya kwanza. Manze kuna mademu walikujanga hatukuwa familia na wao wawili. Na walitekanga mamanzi wengi, wakawapeleka kwa balcony, waliwafanyia unyama huko.
Wa kwanza wali alafu wanateka
Unajua
Wa.
wasupa warembo,
Alafu waliendea wale mamazi.
mamanzi wako na convincing
ya.
Acha nikwambie mimi nilienda hapo kukuona, like I just wanted to witness it, niseme nishaiona.
language.
Kona zote nne.
Mambo ilikuwa hapo.
Msee, mambo nilionanga hapo.
Ye.
Na hakuwa anaogopa ati anakuambia watch, let me teach you how to kiss.
Guy, my God, my God, my God.
Msela, unakaa hapo.
Hata sikuwa nakumbuka hiyo siku. Kumbe, hey.
Unaonyeshwa vitu huko hivi.
Na vile nilikuwa nimededia haga moja hapo.
Mashoro anajua, mashoro anajua lot.
Hadi wanaanza it was bad, walianza kuweka na manidi huko mbaya.
Mamanzi wanajua. Mamanzi wanajua vitu mingi jo. Mamanzi wanajua vitu mingi. Bro, unadhani mastingo, mamanzi na demaka anajua aje mastingo? Kuna demu ni vajo na bado anajua mastingo.
Ah, si aliwatch ngwati.
Mbaya sana.
Aliwachungwati.
Si ngwati bro.
Memes.
Ngwati.
Mabeshte zake
Ama with big booty.
Mi sipendi kuoverthink.
Hata mi sipendi.
wanamuonesha rada.
Mi sipendi hizo story za kuover.
Manze ukianza ku overthink, hautawahi kuwa na
Ati upendi?
You are direct. You are direct to the point.
conclusion.
Ati upendi aje?
Ah, sipendi kuoverthink.
Ukianza ku overthink, you are done.
Niki overthink I'm out of there. Najuanga tu it's a matter of time me and you.
Oh, unafanya aje ukifikiria ukisikia umeanza kuoverthink?
Over.
So siwezi control, lakini naanzanga saa kujua now time is coming.
Yeah.
Time is coming.
Okay.
Time is coming. So kuna hii story fulani nataka tuongelele about Elon Musk alitweet around 3 a.m.
The trumpet has already sounded.
Whoever said money cannot buy happiness knew what
Was right. Was right, bro.
he said, knew what he meant.
Yeah.
I see money can buy happiness.
Yani nikakaa hivi nikajiuliza, yani the richest man in the universe amesema hivyo, kwani kitu ni ukweli?
Anaweza bonga hivyo. Anaweza bonga hiyo design.
Na venye naamini mimi nikiwa na pesa na kuanga happy mba.
Kwani imagine money can buy happiness.
Mimi nikiwa na ka 100 kangu mahali tu akaja kuzwa. Na sina ma stress mingi. Mimi na chuna kamoja tu wili hivi na invest kwingine hivi tu. Mko sorted, mko chonjo chonjo at this age. Very nice.
Bro.
Money mi nafikiria inakuanga na happiness.
So
Pesa.
Money itself is happiness.
what's your take on that, man? Money equals happiness.
Money can't buy, bro.
Money is happiness.
Money can't buy.
Damn.
Money
It can.
is no happiness, bro.
What is happiness to you?
Feeling happy, bro.
What makes you feel happy?
The fuck? You cannot explain a word by the same word.
Hata nataka nimpeleke step by step.
Ulienda shule wapi?
Tukienda, what makes you feel happy?
Yeah.
Mi na feel happy kama kila kitu yangu inaendelea poa, bro.
Sa inaendelea poa ukiwa huna pesa.
Nimekula. Sikia,
Inaendelea poa ukiwa huna pesa.
Hiyo chakula
nimefanya,
Zi inaendelea poa,
umetumia nini?
sikia kwanza, sikia nikwambie sasa.
Si kwanza
si lazima ukuwe na pesa ndo iendelee.
Chill, Medi, listen, bro.
ufuatilie script. Fuatilia venye unaambiwa.
Mi nataka tuende na wewe.
Nataka nikujibu.
Mdagi mdagi.
So my happiness is, unaona zile activities zangu zenye nasikia kufanya, nimezifanya. Kama ni kuget high, sikiza, kama ni kuget high, nime get high.
Na they need money.
Kama ni kukaa around
Ni
What do you need to get
shorties,
hivyo, hata nilikuwa nataka tufike kwa
high?
kama ni
hiyo,
A bottle
kukaa kwa bukla.
nilikuwa nataka tufike kwa hiyo point tu.
ama ni a roll? Na sinatumia do?
Nilikuwa nataka tufike kwa hiyo point ya ku get high, tuseme watu tuna get high. Ukiwa bila hiyo chwani ya kuendea blunt, wewe utakuwa happy?
Ama ya kumochoa.
Sikiza, hadi si chwani, bro, hadi si chwani.
Kumochoa kadri ni 3 80.
Wewe utasikia kuwa happy?
Hadi chwani, bro, unajua unaweza kuwa na do uget high, lakini you have a lot of stress, bro.
Yeah.
Why?
Ndio meet the most high.
Why?
Yeah.
God damn it.
Ya nini? Ukipata pesa ni hivyo.
Ni mbaya.
Nilikuwa nauliza huyu msee aje, mbona yeye like why do you smoke, bro? Sasa nikiweza kuuliza hivyo.
Hey, who said I smoke?
Peer pressure. Peer pressure.
Na wewe?
Who smoke? Mi tushaipatana nayo tukasmoke mahali. Check you kijana.
Okay, si hadi kusmoke.
Uko na evidence?
Si hadi kusmoke. Like, kuget high tu, kufeel tu high, kitu yote inaweza kufanya ufeel high. Mbona unasikia hivyo?
Juu I want happiness.
You want happiness.
Yeah, Sora.
Bro.
Na hiyo happiness it's brought about by money.
Sora.
Juu nikikosa hiyo pesa ya kuendea blunt,
Actually, sometimes you do it to relax. Unaweza kuwa hata ulikuwa happy, unatumia ndo urelax sasa.
Kuna watu wako na acha nikwambie.
no,
Bro.
Hiyo happiness isiende kabisa.
isiende kabisa.
Bro, happiness is all about vibing and doing what you and doing chill and doing what you like, si ndio?
Na tutavibe bila pesa. We need money to vibe.
Si ati uko wrong, ni venye
Kwani
Si ndio?
unaji-explain mse.
uko mi hata nimeitikia yote.
Na
Happiness is doing what you like, but you need money to do that.
pia kwani unadhani maskini, hakuna maskini yenye ako happy?
Acha nikwambie, furaha ya
Unadhani hakuna maskini ako
So hapo ndipo
maskini ni ngwati.
happy, bro?
tunakujanga kwa level. Kuna mtu happiness yake ni chwani.
Furaha ya maskini ni ngwati. Ndio maanake unapatanga familia za maskini wako toto 14, 20.
Kuna mtu happiness yake ni vau.
Juu furaha ya huyo mbabas, yeye akienda kumedi akikula mogoka yake hivyo amechangiwa changia, anarudi huko anajua furaha yake iko huko ni kila usiku, na anapiganga dela usiku yote.
Ni anajua ako na nini kabisa. Kumunchua, kumunchua, kumunchua.
Anararua. Na wewe unadhani atatoa dawa ya ati pesa ya P2 wapi?
It depends. Zizi.
Wapi?
Kumunchua ndani, kumunchua ndani.
Ya daily kwanza wapi?
Kumunchua ndani.
Ni mbaya.
Bado kuna wasee. Kuna wasee kila msee feel happy na kitu different.
Ukiwa na do hata wewe mwenyewe unajipelekanga out Maldives.
Lakini pia hiyo kitu different inahitaji pesa.
Unaacha bibi yako kwake, alo.
Inahitaji do, najua inahitaji do.
So happiness yote, any happiness, you need money. Money is equals happiness.
Inahitaji do na nduge
Hamwezi, na if it's not happiness, it can buy happiness.
Ukileta karibu itablokiwa nini?
na bado naona na bado you can have money na you're so sad.
Why are you sad that you have money?
Damn.
Hauna kitu ya kufanyia.
Kuna kitu
Hatuna kitu ya kufanyia.
Ama bro,
inaitwa self fulfillment. Kuna si mnajua the hierarchy of Maslow hierarchy of, you know that? Ile kuachieve yourself ndo iko at the most. Kuna venye unaendanga hivi hadi una grow security nini, is levels levels.
Level,
The highest ni kuachieve self purpose. Unaweza kuwa na ganji but huja achieve purpose yako.
Purpose yako.
Unaelewa? But saa watu wako na ganji wanaweza buy ndio hiyo,
Lakini so tumia do kuachieve.
Unaweza anza
si ndio maana na kuleta hapo. Unaweza tumia hiyo ganji kuachieve
Ndio
kubuy purpose yako.
purpose yako, unaelewa?
achieve hiyo purpose unadai.
So money is everything.
Unaifund, unaifanya nini?
Money is everything, bro.
Unaona kama nani Kai Cenat. Let's talk about Kai Cenat kidogo before we
Happiness.
Money is everything, bro.
wind up. Si amequit streaming, ashaacha kustream nini nini, akaingia kwa story na business. Ameanzisha hiyo lebo yake. I don't nini remember the name yake. Alifeel huko that's not my purpose. Hey, you just man.
Si belong hapa.
Najua alikuwa na pesa akafanya nini? Akabuy his purpose.
Unaona amebuy kampuni mzima msee. Hebu tuambie kitu tukiwind up.
Alafu unasema pesa nini?
Tunafunga man.
Oh, kitu tunaweza waambia kila msee na kazi yake bana. Ukiwa kwa place yako, penda place yako, bro.
Hapana, don't be comfortable.
Juu, chill nikwambie, bro. Unaona hata mse tulia, hadi mse anafanya si hadi carpentry, ile kazi mbovu mwenye mnajuanga.
Don't be comfortable.
Sijasema carpentry ni mbaya.
Shushaina.
Shoe, mwenye ana shine shoes ndio. Hiyo ndo ilikuwa hiyo, that was the biggest achievement. Na
Hello.
hard work yake ilimfikisha hapo.
Kwani afanye achievement yake 10 years?
So ako so proud kufanya hiyo job. So kila msee afurahie kufanya job yake, si ndio?
Don't be comfortable.
Bro, be comfortable at your work and put more effort, bro.
Yes, never be comfortable at your comfort zone. Always seek comfort.
So unaona huyo mtu anashushain,
Discomfort. Always seek discomfort. Yep.
Si ndio?
kwa nini ashushain 20 years?
Because job ni fio, job iko fit na mpea do.
Ati job iko juu alikuwa comfortable. What if angeshusha in 5 years, afu hiyo pesa
Do inakaa
Where no
upgrade aende kitu
ame
wagwan.
ingine?
upgrade from 20 bob to 50. Mbona nisikuwa hapo 50 years, nikitoka 50 niende so, nikitoka so niende 200 nianze.
Business ina grow yani.
Bro, business grow. Like hadi utapata ameanza kuuza nini masol.
Business ina grow kama yeye ako committed.
Ameanza kuuza masol, ma insole. Yeah.
Si pia hizo zilikuwa so ataziuza 30 years. Why are you getting comfortable?
Ni mbaya.
Why?
Why? Why are you getting comfortable?
Mbaya, ni mbaya sana, ni mbaya sana bro.
Si
Anyway, manze, tutamalizia hapo my guys.
hata ufikirie uache kushushain, uende ukanunue masol pale ufanye wholesale.
Tutamalizia hapo manze juu ya time manze. Director pale hivyo anasema time is not our na waendi. So guys manze, till next week, it has been episode 59. It has been me, your guy Culture, alongside Mana Shakida, Mana Pravin, alongside the always stupid, the always Mana Pokovajo,
Stay tuned. Bana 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 bana.
The community ho
the community ho. Till next time, stay wild, stay tight.
number one.
Poko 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 poko.
Talk shorter.
Tuko hapa na kijana huyu anasema yeye ni mkali chezi.
Wagwan.
Hebu leta pesa zangu.
Mimi naitwa.